Ufaransa inadaiwa kutumia mbinu za kila namna kujaribu kuivuruga serikali ya Niger. Ufaransa inatumia mbinu chafu kujaribu kuivuruga serikali hiyo, ambapo Ufaransa ilikuwepo kwa muda mrefu huko Niger, lakini baada ya mapinduzi Ufaransa iliamriwa kuondoka katika taifa hilo la Niger. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya ndani, usalama wa umma na utawala wa eneo la taifa hilo la Afrika Magharibi, Jenerali Mohamed Toumba, ambaye amedai. Afisa huyo alitoa madai hayo katika mahojiano kwenye televisheni ya taifa siku ya Jumamosi kupitia shirika la habari la Niger ambalo limeripoti. Toumba alishutumu utawala wa kikoloni wa zamani kwa kushirikiana na majirani wa Niger kudhoofisha nchi hiyo ambayo imekuwa ikikumbwa na uasi mbaya wa wanajihadi kwa miaka mingi. Lazima tuwe waangalifu ili kudhibiti hali hiyo, alionya, akidai kwamba Ufaransa hutumia farasi wa Trojan. Matamshi ya mkuu huyo wa usalama ni ya hivi punde zaidi katika msururu wa shutuma ambazo Niamey imetoa kwa Paris katika miezi ya hivi karibuni. Mwezi uliopita, kiongozi wa mpito wa Niger, Jenerali Abdurrahman Tchiani, alishutumu Ufaransa kwa lengo la kusababisha ukosefu wa utulivu katika nchi hiyo isiyokuwa na bahari na eneo la Sahel kwa kufadhili vikundi vya kigaidi katika nchi jirani za Nigeria na Benin. Uhusiano kati ya Niger na Ufaransa umezorota tangu mapinduzi ya Niamey ya Julai mwaka 2023 ambayo yalisababisha maandamano dhidi ya Ufaransa kote nchini. Koloni la zamani la Ufaransa lilifuata uongozi wa washirika wake Burkina Faso na Mali katika kuvunja uhusiano wa ulinzi na Paris. Nchi zote hizo tatu zikitawaliwa na wanamgambo zimetaja uingiliaji wa Ufaransa na kushindwa kukomesha machafuko ya miaka 10 ya wanamgambo katika Sahel kama sababu ya kuwafukuza wanajeshi wa Ufaransa. Niamey, Bamako na Ouagadougou wameikaribisha Urusi kama mshirika wa kimkakati na wametia saini mikataba ya usalama na Moscow. Siku ya Jumanne, waziri wa ulinzi wa Niger Salifou Mody alitangaza kwamba Bamako, Niamey na Ouagadougou walikuwa wakijiandaa kupeleka kikosi cha pamoja cha wanajeshi 5,000 kwenye maeneo yenye migogoro katika eneo la Sahel. Akizungumza katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, mwakilishi wa Urusi Vassily Nebenzia alielezea uungaji mkono wa Moscow kwa kutumwa. Nebenzia alikosoa mataifa yenye nguvu ya kikoloni kwa kudumisha safu ya kijeshi katika eneo hilo kwa kisingizio cha kupambana na ugaidi licha ya uwepo wao kutokubaliwa tena. Ufaransa sasa lilivyo mfano wa mafanikio kwa Afrika. Mapema mwezi huu, rais wake Emmanuel Macron alikosoa mataifa ya Sahel kwa kushindwa kuishukuru Ufaransa kwa kuwalinda dhidi ya mashambulizi ya wanamgambo. Alidai hakuna mataifa yoyote ya Kiafrika ambayo Ufaransa ilidai kusaidia wakati wa operesheni yake ya kijeshi ya mwaka 2013 ambayo yangeweza kuhimili mashambulizi kutoka kwa makundi yenye itikadi kali bila ya msaada. Siku ya Jumamosi, waziri wa usalama wa Niger alisema kuwa ushirikiano wa kijeshi na Ufaransa uliishia kuleta ukiwa katika nchi hiyo ya Kiafrika. Vikosi hivi vya Ufaransa havikutoa hakikisho la usalama, wamekuwa waigizaji tu, wala hawakuhakikisha usalama wa watu wetu. Walitumia hila ili kuepuka kujibu, Jenerali Toumba alisema. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, ni kile kilichoelezwa na Niger kwamba Ufaransa inatengeneza taharuki tena katika taifa hilo na kwamba mpango wake ni kuivuruga serikali ya sasa, hasa baada ya jeshi lake kufukuzwa nchini humo. Endelea kutufuatilia nasi tutakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni. Naitwa Adam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii.